Vos FM.
Walikuwa wanatuchukua kama underdog na on paper true tulikuwa underdog kwa sababu wenzetu wana mechi chache, wana alama nyingi na sisi tulikuwa kwenye nafasi ya tatu. Kulikuwa na mtu mwingine nafasi ya pili. Tulikuwa tunahitaji kushinda mechi ya leo ili tuweze angalau kusogea na kuretain nafasi ambayo tulikuwa nayo, pengine pia ku close gap ambayo tuko nayo baina yetu sisi na Young Africans, na ndicho ambacho kimeenda kufanywa. Kuhusu mchezo, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa 50-50. Honestly, haikuwa mechi ambayo ilikuwa inavutia kuitazama kama ambavyo zimekuwa mechi zote, lakini matumizi ya nguvu na nafikiri kila timu ilikuwa imeingia na determination ya kuwa wao ndo results oriented. Kila mtu alikuwa anatamani apate tu matokeo mazuri ambayo yatamfanya asecure bag kwa siku ya mchezo, na sisi tumefanikiwa kulifanya hilo. Nafikiri hakuna starehe kama hiyo. Hakuna raha kama kumfunga Yanga, hakuna raha kama kuwatetea wengine ambao washapigwa na Yanga, na hakuna raha kama kurudi nafasi ya pili ili kucharge kwa nguvu kwenda kwenye nafasi ya kwanza.
Kwamba mmekuwa watetezi leo.
Wanyonge wengi wameoneonewa hapa katikati hapa. Kuna watu walituambia sisi tutachukua tano, wakasahau kwamba sisi ni timu ambayo nafikiri ni timu ya pili kwa kugawa dozi hizi za tano tano mfululizo, nne nne za kutosha. Kila mtu ambaye amekuja vibaya amechukua, amekutana na vyuma vizito tu. Na ukiachilia mbali hilo, tumekuwa na mechi nzuri sana, tumekuwa na mchezo mzuri tukiwa tunacheza uwanjani. Leo mchezo wenyewe tu umevurugika kwa sababu ya tension. Kwanza ukubwa wa timu zote mbili, quality ya wachezaji wa kila kikosi na namna ambavyo kila mtu alikuwa anatamani kuiona timu yake ikiwa inafanya. So to me haikuwa mechi ya kuvutia, lakini nafurahi kuona tumepata matokeo mazuri.
Kabla ya mchezo kuanza, tayari kwa kuna malalamiko kwamba mmebadilisha njia. Walitegemea mtokee upande wa uwanja wa Uhuru, lakini gari imetokea umetokea upande wa Duse huku. Hili, yani kwa nini limefanyika hili? Kulikuwa kuna siri gani hapo?
Sisi tumesoma Cuba, field tulienda Panama, alafu graduation ikafanyika Havana. Umenielewa eh? Maana yake ni kwamba tulikuwa na njia ambayo tumeipanga, route ambayo mentally wachezaji wetu wangekuwa sawa. Wenyewe waliulizwa mnataka kupita njia gani, wakasema tunapita njia ya pili, na ndio njia ambayo wameitumia. Lakini kikubwa ambacho nimegundua ni kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu, yale ambayo ameyasema yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani yapo. Majini hayazururi, Ramadhani yamefungiwa, hayapo.
Ukimaanisha
Nasema hivi, shetani na vitoto vyake vyote majini wanakula cheni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa bahati mbaya waliokuwa nayo ni kwamba wenzetu wa Kristo wana Kwaresma, Waislamu tuna Uislamu.
pini.
Majini hayazururi.
Sawa. Baada sasa ya mchezo huu, ratiba yenu ikoje?
Tunaingia kwenye mazoezi ya kawaida. Kwanza wachezaji wetu watapumzika kwa siku tatu kwa sababu ligi itarejea baadaye mwezi ujao, na siku tatu hizi ni za mapumziko. Nafikiri mwalimu amepropose siku 4. Kwa hiyo nafikiri ni siku 4 moja kwa moja kwa sababu mwalimu amesema hivyo. Baada ya hapo tutarudi kuendelea na mazoezi, kujiandaa na michezo ambayo inafuata ya ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini kikubwa ni kuendelea kuangalia wachezaji wetu ambao ni majeruhi na vile ambavyo wanaweza kupata recovery ya haraka kurudi. Ni kuhakikishia ameumia sana Franklin Navarro kukosa mechi ya leo. Anasema ningekuwepo pale ndani wangecheza dance, wangecheza rumba na wangecheza mdumange, ngoma ambazo yanacheza majini kipindi hicho.
Umeona mshikaji wako Ahmed Ally ametweet kwamba wamefurahi sana
Lazima wafurahi kwa sababu alichukua mkono hapa. Hapo alipigwa 5 nakumbuka mpaka dakika 75 sijui 80 na ngapi hapa. Afu muda ukawa unaruhusu bado wakawa wanakuja. Sisi tumewaonyesha siku nyingine Simba wakicheza na Yanga wacheze nao vipi. Na taarifa fupi ni kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo. Mamelodi Sundowns wanakuja Dar es Salaam.
na mmeonyesha panapovuja.
Watapiga pale pale. Uzuri patakuwa pajapona vizuri bado.
Vos FM.